Don't you dare insult me, okay?
Mama Angel,
Don't you dare.
Haya, kwani ni vita? Ni nini wewe? Yaani wataka kumpiga? Huwezi mpiga, umpige nini?
Mwaka mpya na vitu noma zaidi kwenye quickbid.co.ke. Siku ya leo tunakupa Von 4 burner gas cooker.
Oh yes, na tunakuambia ni rahisi zaidi. Enda kwenye simu yako, lipa na M-Pesa, paybill number 4032353, 4032353. Kisha enda kwenye account, ekelea kodi ni CK56, CK94, alafu amount ni 20 bob peke yake.
Peke yake, alafu kumbuka utaekelea pin yako. Hivyo ndivyo utakuwa umekelea bid kwenye quickbid.co.ke. Ni bidhaa bora zaidi kwenye bei ya nini?
Chini kwa chini.
Hey.
Chini kwa chini.
Jiunga na Quickbid ni rahisi. Enda kwenye M-Pesa, bonyeza Paybill kisha weka business number 4032353. Kwenye account weka kodi ya bidhaa unayotaka na bid yako ya chini zaidi. Kwa mfano TV 16, kisha weka shilingi 20 tu kama idadi yako. Weka bid yako pia kwenye www.quickbid.co.ke. Kumbuka, bid ya chini zaidi ya kipekee ndiyo hununua. Quickbid, bidhaa bora kwa bei ya chini.
Next on.
Sasa mambo mengine ambayo yanaudhi na yanakera na yanachukiza sana ni kama haya.
Wewe. Nini? Akili yako ni poa wewe. Kabisa? Unakuja kunimetembea mate hapa na zingine unatema hapa zinakaa mara sakalas wewe. Ah wewe.
By the way unampaka poa. Inakaa fit. Na inakaa poa sana, hata mimi pia napaka hiyo color.
Umependa hii?
By the way inakaa poa sana. Nilikuwa nataka unipake gel lakini nimechange mind. Leo gel hapana. Hiyo tu.
Hizi Cutex zote ziko hapa, hizi zote umeona tu kama hii yangu.
Na kwani hata kampuni ilikutengenezea wewe peke yako?
Daddy. Daddy. Hata mimi nangoja hiyo huduma kuosha mkono tafadhali.
Ungekuja asubuhi hapa madhe. Usikuje kunikerekea hapa.
Tabia kama hizi zinafanyika sana na huo si ungwana.
The Kenya Defence Forces KDF is pleased to announce to the public the recruitment of General Service Officer GSO Cadets, General Service Officer GSO Cadets, undergraduate degree holders, specialist officers, general duty recruits, tradesmen and women, and Defence Forces constables, which is scheduled to take place in the month of February 2021. Remember, no one can influence the recruitment process. KDF recruitment is absolutely free to all. For more information, tune in to Radio Taifa on the 29th of January 2021, just immediately after the 7 p.m. news. Check out the local dailies. The Standard newspaper on the 31st of January 2021. MyGov inside the Star newspaper on the 22nd of January 2021, and the People's Daily on the 26th of January and the 5th of February.
So dakta mtazamaji, siku kama ya leo mwaka uliopita ilikuwa ni tarehe 4 katika mwezi wa kwanza 2020. Ilikuwa ni siku ambayo Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kifo cha rais wa pili wa taifa la Kenya Daniel Toroitich Arap Moi, na taifa nzima likagubikwa na hali ya simanzi. Basi leo hii Rais Kenyatta awaongoza Wakenya katika kuadhimisha mwaka mmoja tu tangu kifo cha aliyekuwa rais wa taifa la Kenya mstaafu Daniel Moi huko Kabra.
Na pia aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kusalia korokoroni kwa angalau siku 5 makusudi baada ya uamuzi kuhusu ombi lake la dhamana kuahirishwa. Na pia Kenya yaungana na jamii ya kimataifa katika kuadhimisha siku ya saratani. Ni taarifa ambazo kwa hakika maripota wetu wamekuwa wakidodosa dodosa mchana kutwa makusudi wewe uweze kupokea picha kamili ya yale yanayotokea na yanayokuhusu kutoka nje na ndani ya mipaka ya taifa la Kenya. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Twitter @KBC Channel 1. Mimi ni @ILemoka. Huyo hapo unamuona ni Lucy Mwaura. Vile vile unaweza kutembelea www.kbc.co.ke. Karibu sana katika Darubini ya Channel 1. Naam, moja kwa moja tuanze na taarifa kutoka huko Kajiado ambapo viongozi kadhaa kutoka katika kaunti ya Kajiado wakiongozwa na gavana wa kaunti hiyo Joseph Ole Lenku wameahidi kuunga mkono ripoti ya BBI. Viongozi hao waliazimia kuunga mkono stakabadhi hiyo walipokutana na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga leo hii ili kutafakari kuhusu yaliyopendekezwa kwenye mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020 ambao sasa unajadiliwa na mabunge ya kaunti. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa wakati viongozi hao walipokuwa wakikutana, kwani kwa upande wake kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga pia alitoa changamoto kwa wale ambao hawajaamua kuhusu stakabadhi hiyo waunge mkono, kwa sababu mapendekezo ya marekebisho kwenye katiba ya mwaka 2010 ni ya manufaa sana kwa taifa hili. Na kundi hilo pia la kupigia debe ripoti ya BBI linapeleka kampeni yake katika kaunti ya Turkana.
Kajiado being a BBI county, the leaders of Kajiado will work together to erase the perception that Kajiado is not BBI zone. The leaders here by resolve that we will begin henceforth to call for joint meetings, to attend joint rallies, to attend joint church services, so that we can mobilize our county towards supporting BBI.
We have the momentum on our side in support of the BBI. There are those who want to oppose it, but they still don't know. They're not even sure whether they should be opposing, or whether they should be supporting, or whether they should be just lukewarm. I see a big win in the assemblies and also in the referendum.
Naam, tukiachana na hayo tuangazie mengine yanayohusiana na Wizara ya Maji na Unyunyuziaji Maji Mashamba imetia saini mkataba wa makubaliano na kampuni 9 zinazotoa huduma za maji ili kuimarisha utoaji huduma hiyo kwa wananchi kote nchini. Kulingana na Waziri wa Maji Sicily Kariuki, hatua hiyo inalenga kuimarisha usambazaji maji kutoka asilimia 69 hadi 80 kufikia mwisho wa mwaka huu.
Wizara ya Maji na Unyunyiziaji Mashamba Maji ikishirikiana na Hazina ya Ustawi wa Sekta ya Maji pamoja na Baraza la Magavana siku ya Alhamisi ilitia saini mkataba wa ushirikiano na kampuni 9 za kutoa huduma za maji. Waziri wa Maji Sicily Kariuki ameelezea umuhimu wa kuimarisha huduma za maji, usafi pamoja na unyunyiziaji mashamba maji kati ya serikali kuu na za kaunti.
We will be accelerating our interventions to ensure access to water, access to sanitation services, but also opening up more area under irrigation as in accordance with the mandate of the ministry.
Mbali na kuongeza usambazaji maji hadi asilimia 80 kufikia mwishoni wa mwaka huu, wizara hiyo inanuia kustawisha huduma za usafi kwa hadi asilimia 40 kutoka asilimia 26.
Our target is to move this target or this coverage percentage to 40% within the calendar year, Engineer Lima, so that by December The interventions and the investments that we are making will have progressively moved that from where we are to 40% of sanitation coverage.
Kariuki amesema ekari 40,000 zitakuwa chini ya mpango wa unyunyiziaji mashamba maji kabla ya mwishoni mwa mwaka huu, huku akionya makundi tapeli dhidi ya kutatiza ajenda ya wizara hiyo.
It is a season of dealing with cartels because this, when you realize leakages of the magnitude that have been told in some cases up to 30%, it means something is very wrong. And it means kuna mtu anakula yako. Who is this? And what it is that we need to do together.
Wakati huo huo, washikadau walitoa wito wa ushirikiano na wizara ya Kawi ili kuimarisha utoaji huduma.
We wonder why sometimes that the street lighting charges are so small or cheaper than the water sector or to the rates or the tariffs that we employ onto the water sector.
Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.
Vizuri sana Kipnusu kwa taarifa hiyo. Sasa tuingie katika taarifa kutoka magatuzini ambapo serikali ya kaunti ya Kisumu itatoa vipande 67 vya ardhi ya umma iliyokuwa imenyakuliwa na wastawishaji binafsi. Moja ya vipande hivyo vya ardhi ni ardhi ya mtaa wa mabanda wa Obunga ambayo imekabidhiwa rasmi serikali ya kaunti hiyo baada ya miaka 40. Kwa habari hizi na nyingine, huu hapa ni mkusanyiko wa habari za kaunti.
Serikali ya kaunti ya Kisumu imeanza kutoa vipande 67 vya ardhi ya umma iliyokuwa imenyakuliwa na wastawishaji wa kibinafsi.
The regional office in Kisumu have messed up this city. How do you issue a title deed on a pathway? How do you issue a title deed for a space for a market for the city? How do you issue a title deed on a playing ground?
Kwingineko, serikali imesema itawakamata na kuwashtaki wanafunzi watakaotambuliwa kuwa wao ndio wanaoongoza uharibifu wa mali ya shule. Katibu mwandamizi katika Wizara ya Elimu Zack Kinuthia amesema serikali haitavumilia utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi, akisema wanafunzi watakaopatikana watachukuliwa hatua za kisheria.
Shall take you through the procedure a criminal is undertaken by putting you in cell, taking you to court, and jailing you through the courts because of your behavior. Because you cannot bring down millions of worth investment.
And that is where the problem is. Kwingineko, kampuni moja ya kutoa mwongozo wa ushauri nasaha imependekeza Wizara ya Elimu ianze kuwapima wanafunzi ili kutambua wale wanaotumia mihadarati katika juhudi za kukabiliana na visa vya utovu wa nidhamu shuleni.
Of stress, check them, check those who are in drugs. We get to know which drugs they have taken, and because there is always a solution.
Na katika kaunti ya Murang'a, wakazi na jamii ya wafanyabiashara mjini Maragua wanataka polisi kuwakamata wanachama wa kundi moja linalodaiwa kuwahangaisha wananchi.
Watu wanatoka huko mashinani, wanakuja na mapanga, wanakuja na mishale na wanaanza kuitisha watu kile chochote wako nacho, wakikata watu.
Hatimaye mzozo kati ya serikali ya kaunti ya Taita Taveta na shirika la huduma kwa wanyama pori kuhusu ukusanyaji ushuru katika mbuga ya taifa ya wanyama pori ya Tsavo utasuluhishwa baada ya jopo la taasisi mbalimbali za serikali la kusuluhisha mizozo hiyo kuingilia kati. Ruth Wamboi, Darubini ya Channel 1.
Asante sana Ruth kwa taarifa hiyo. Sasa tuelekee moja kwa moja hadi huko Kabarak ambapo Rais Uhuru Kenyatta amemsifu marehemu Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi akimtaja kuwa kiongozi aliyekuwa mnyenyekevu aliyewakuza wengi kuwa viongozi hapa nchini. Kiongozi wa taifa alikuwa akiongea hayo alipojiunga na familia, ndugu, jamaa na marafiki kwa ibada ya ukumbusho wa marehemu rais huyo mstaafu iliyofanyika nyumbani kwake Kabarak katika kaunti ya Nakuru.
Who had great strength of character, great patience. Mzee Moi had that strength that comes from humility. Mzee Moi respected everybody. Na vile tumesikia pia, na ni kweli, Mzee Moi alikuwa na marafiki katika viwango mbalimbali ya society yetu ya Kenya. Akakuwa na heshima na yule ambaye alimfuatilia, hata kama haikuwa choice yake, akakuwa na heshima na Mzee Mwai Kibaki. Wakati mimi nilichukua usukani mwaka wa 2013, nilikuwa na shida sana kuja hapa, kwa sababu mzee lazima nikiingia asimame aseme karibu Mheshimiwa Rais. Sasa mimi namwambia mzee, hapana, hapana, siwezi, siwezi. Hivyo sivyo mambo inaenda. Sasa wewe ndio uko na serikali, wewe ndio kiongozi, hata mimi lazima nikuheshimu. Wenzangu, uongozi mtapata, hamna shida, lakini tafadhali tafuteni heshima na wenzenu.
Bila shaka Mungu ailaze roho yake na tuzidi kuombea taifa la Kenya liwe taifa lenye ustawi. Tukiachana na hayo, mtazamaji, Kenya inakaribia kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 huku kukiwa na visa vipya 180 vya maambukizi vilivyorekodiwa chini ya saa 24 iliyopita kutoka sampuli 4580 na kufikisha 101,339 idadi ya jumla ya maambukizi hapa nchini. Wizara ya Afya imesema wagonjwa wengine wanne wamefariki kutokana na ugonjwa huo. Watu 1773 wamepoteza maisha yao kutokana na COVID-19 siku 30 ama siku 325 tangu kuripotiwa kwa kisa cha kwanza kabisa hapa nchini.
Wizara ya Afya imetoa wito kwa Wakenya kuwa waangalifu zaidi na kuzingatia masharti yaliyotolewa ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19. Haya yanajiri huku visa vipya 180 vikiripotiwa katika muda wa saa 24 iliyopita na kufikisha 101,339 idadi ya jumla ya maambukizi nchini.
83 patients have recovered from the disease. 53 from home-based isolation and care, while 30 are from various health facilities. Our total recoveries now stand at 84,143.
Kufikia sasa sampuli 1,200,302 za ugonjwa wa COVID-19 zimefanyiwa uchunguzi. Kwenye visa hivyo, mchanga zaidi ni mtoto wa umri wa miaka 2 huku mkongwe zaidi akiwa mwenye umri wa miaka 88. Nairobi ingali inaongoza kwa visa vya maambukizi kwa visa 99, Kiambu 33, Nakuru 8, Kajiado 7, Kisumu 6, Uasin Gishu 5, Mombasa na Taita Taveta visa 4 kila mmoja.
From Nairobi, the 99 cases come from Westlands, Langata, Kibra, Dagoretti North, Kamkunji, Starehe, Ruaraka, Embakasi East, Kasarani, and I guess almost all the counties of Nairobi.
Wagonjwa 4 waliaga dunia kutokana na ugonjwa huo na kufikisha 1773 idadi ya waliofariki. Wizara hiyo inasema wagonjwa 460 wamelazwa katika vituo mbalimbali vya afya huku 1432 wakiendelea kupata matibabu wakiwa nyumbani. Irene Mchuma Odim, Darubini ya Channel 1.
Ni maambukizi ya COVID hayo, mtazamaji, taarifa yake Irene Mchuma. Lakini je, kwa taarifa yako mtazamaji, ulikuwa unafahamu kwamba katika vifo 1773 vifo 59 Jumla ya vifo 59 vimetokana na ugonjwa wa saratani humu nchini. Ni taarifa yake Kamche Menza ambayo tutakuwa nayo hapa katika Darubini ya Channel 1. Hali kadhalika pia tunazo taarifa za biashara zinazohusiana na shirika la kimataifa la kufadhili kilimo limefanya nini. Usiende mbali, hii ni Darubini ya Channel 1.
Malaria ni ugonjwa hatari sana unaoua watu wengi hapa Kenya. Japo kuko na korona, hatari ya malaria bado iko. Mtoto huyu alikuwa na joto jingi, kutetemeka, kuumwa na viungo na uchovu. Alikimbizwa hospitali ya umma ambako sheria za COVID-19 huzingatiwa na ni salama kwa shughuli ya upimaji. Vipimo vilionyesha kuwa ana malaria na papo hapo daktari akampa dawa za malaria na kumshauri azimalize, na ili kujikinga wawe wakilala ndani ya neti iliyotibiwa. Malaria husambazwa na mbu. Walio hatarini ni watoto wa chini ya miaka 5 na akina mama wajawazito. Kupimwa na kutibiwa ni bure katika hospitali zote za umma. Usisahau adui malaria. Zero malaria huanza na mimi. Chukua jukumu leo, komesha malaria. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya.
Mwaka mpya na vitu noma zaidi kwenye quickbid.co.ke. Siku ya leo tunakupa Von 4 burner gas cooker.
Oh yes, na tunakuambia ni rahisi zaidi. Enda kwenye simu yako, lipa na M-Pesa, paybill number 4032353, 4032353. Kisha enda kwenye account, ekelea kodi ni CK56 CK94, alafu amount ni 20 bob peke yake.
Peke yake, alafu kumbuka utaekelea pin yako. Hivyo ndivyo utakuwa umekelea bid kwenye quickbid.co.ke. Ni bidhaa bora zaidi kwenye bei ya nini?
Chini kwa chini.
Hey.
Chini kwa chini.
Jiunga na Quickbid ni rahisi. Enda kwenye M-Pesa, bonyeza Paybill kisha weka business number 4032353. Kwenye account weka kodi ya bidhaa unayotaka na bid yako ya chini zaidi. Kwa mfano TV 16, kisha weka shilingi 20 tu kama idadi yako. Weka bid yako pia kwenye www.quickbid.co.ke. Kumbuka, bid ya chini zaidi ya kipekee ndiyo hununua. Quickbid, bidhaa bora kwa bei ya chini.
Na mtazamaji, karibu sana katika awamu hii ya pili. Shukrani sana kwa kuzidi kuwa nami makusudi uweze kupokea taarifa zinazokuhusu wewe sana, na ni taarifa za utendeti. Kama nilivyokuwa nimekuagiza kabla ya kwenda kwenye mapumziko mafupi, ni kwamba jumla ya vifo 59 kati ya vifo 1773 ya COVID-19 humu nchini ni vya watu waliokuwa wakiugua ugonjwa wa saratani. Takwimu hizo ni 3% ya wagonjwa wa COVID-19 waliokuwa wakiugua saratani. Hali hii ya kusikitisha imebainishwa huku dunia ikiadhimisha siku ya ugonjwa wa saratani. Wizara ya Afya imesema huduma za kupima ugonjwa wa saratani katika hospitali za level 2 zitaanza kutolewa wiki ijayo.
Kulingana na Wizara ya Afya, ugonjwa wa saratani ni watatu katika magonjwa yanayosababisha vifo humu nchini, ambapo vingi hutokana na sababu ya kuchelewa kutambuliwa mapema miongoni mwa matatizo mengine ya kiafya.
With the most recent estimates pointing to an annual incidence of over 42,000 cases and 27,000 deaths.
Familia nyingi hutatizika kifedha katika kutafuta matibabu. Hali hiyo ni sawia na ile ya Grace Washeke, mgonjwa wa saratani mwenye umri wa miaka 34. Aligunduliwa kuugua saratani ya mlango wa uzazi mwaka uliopita, habari zilizomzidishia masaibu kwa kuwa na virusi vya HIV.
Kaenda Kiambu, wakanipima, wakaniambia ni kansa inakuja. Then kuanzia hapo nikawa nateseka sana.
Madaktari walimshauri kutafuta matibabu ya dharura, lakini hii ilimweka katika hali ya kuchanganyikiwa zaidi kufuatia nyakati ngumu za kiuchumi ambazo zimeletwa na janga la COVID-19. Alihitaji shilingi milioni 1.5 kwa matibabu.
Kaambia sasa hapa sina otherwise, nimejaribu kutafuta mtu wa kunitibisha hii kansa, nimekosa na sina job, I'm jobless, bwana yangu alikufa, mimi sina otherwise. Wakanitia Ministry of Aid. Ministry of Aid wakakuja wakaniambia okay, tutakusimamia kwa sababu nilikuwa nimetengwa, hata familia yangu walinitenga.
Kutokana na hali ngumu ya kiuchumi aliyopitia, madaktari katika hospitali ya Kiambu Level 5 walipanga atibiwe katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Juma moja lililopita, Grace alimaliza dawa zake, lakini yungali anasubiri kupimwa tena. Huku nchi hii inapoungana na ulimwengu katika kutoa ufahamu kuhusu ugonjwa wa saratani, kuhimiza kinga, kupimwa mapema na matibabu ya mapema ya ugonjwa huo, Grace Washeke ni miongoni mwa wagonjwa wengi wa saratani ambao kila siku wana matumaini ya kupata hali nzuri ya kiafya. Takwimu kutoka Wizara ya Afya zinaonyesha kwamba vifo 59 kati ya vifo 1773 vya COVID-19 ni vya watu waliokuwa wakiugua ugonjwa wa saratani. Wizara hiyo inatumai kwamba kuanzishwa kwa mpango wa bima kwa wote utakuwa afueni kwa wagonjwa wa saratani.
Scale up the entire process, which will involve screening, promotive, preventive healthcare from Thursday next week. So Thursday will be in Nakuru County to start the process. So as soon as we launch, that service ought to be available.
Hadi wakati huo, Washeke ambaye sasa anawategemea marafiki kwa mahitaji yake ya kimsingi anatumai kwamba serikali itapunguza gharama za huduma za matibabu kwa wagonjwa wa saratani. Kamchemenza, Darubini ya Channel 1.
Mtazamaji, karibu sasa ni kujuza ya biashara, na nilikuwa nimeanza kukupatia taarifa hiyo japo kiduchu kuhusiana na shirika la kimataifa la kufadhili kilimo ambalo sasa limetoa ruzuku ya shilingi milioni 650 kufanikishwa ustawishaji wa kilimo cha viazi hapa nchini. Katibu katika Wizara ya Kilimo Profesa Hamadi Boga amesema ruzuku hiyo pamoja na uamuzi wa kuondoa marufuku ya uigizaji mbegu ya viazi kutoka Uholanzi utasaidia kuimarisha uzalishaji hapa nchini. Pata taarifa hiyo kwa kina na nyingine katika mseto wetu wa biashara.
Kwa wakati huu nchi huzalisha jumla ya tani milioni 3.6 ya vyakula kama viazi, mihogo na nduma miongoni mwa vingine, kiwango ambacho ni kidogo ikilinganishwa na mahitaji ya vyakula hivyo. Na ili kuongeza uzalishaji wa vyakula hivyo, serikali kwa ushirikiano na shirika la kimataifa la kufadhili kilimo zimezindua mpango wa shilingi milioni 650 unaolenga kuimarisha kilimo cha viazi.
We are almost at the stage where we are signing with the National Treasury and IFAD for that to go forward, and we know this will also help the potato seed issues.
Katibu katika Wizara ya Kilimo Profesa Hamadi Boga pia amesema serikali imeondoa marufuku ya uagizaji mbegu ya viazi mviringo kutoka Uholanzi.
Importation is going on, clean material, yes, not infected material, which is the way it should be. Nobody will import infected material deliberately. It will kill our industry.
Wakati huo huo, mradi wa jiji la kiteknolojia la Konza unaendelea vyema kufuatia kukamilika kwa kituo cha kitaifa cha takwimu, huku miradi mingine muhimu ikitarajiwa kuzinduliwa mwaka huu. Hadi sasa maafisa wanasema wamepiga hatua katika kuweka muundo msingi.
The government conceived Vision 2030. It's supposed to be 30% government and 70% private sector. So government has set up the infrastructure. As you can see, there's a lot of horizontal infrastructure that has been done. You can see the office block is ready. You can see all the other supporting infrastructure. But my special plea today is to remind Kenyans that 70% of Vision 2030 is supposed to be powered by the private sector.
Kwingineko, serikali ya kitaifa imezindua mpango wa kuimarisha ufugaji samaki hapa nchini. Katibu mwandamizi katika Wizara ya Ufugaji na Uvuvi Lina Kilimo amesema serikali tayari imeanza kutekeleza mpango huo katika kaunti ya Laikipia, huku kukiwa na mipango ya kuusambaza katika kaunti nyingine.
Tunaweka fingerlings 10,000 kwa kila dam. Hivyo ni kumaanisha kwamba tutalete fingerlings ama vifaranga vya samaki 10,000 katika Laikipia County.
Hatimaye wakulima wa miwa wametoa wito kwa waliowasilisha kesi mahakamani kupinga kanuni mpya za udhibiti wa sekta ya sukari ili kuwezesha kuchapishwa kwa kanuni hizo. Katibu wa vuguvugu la kushinikiza mageuzi katika sekta hiyo Michael Arum amesema kanuni hizo zilizopendekezwa zitawafaidi wakulima kwa kuongeza mapato yao.
Regulations were done here
And they were gazetted by the minister, the CS for Agriculture, Livestock and Cooperative Development. Yet, the same political class actually sponsored some farmers' leaders to suspend the implementation of these regulations, which could have given us a platform through which we were able to determine how much a sugarcane farmer should be paid. And as I'm speaking today, a sugarcane farmer is supposed to be paid 4,600.
Na michezoni, mtazamaji, timu za taifa za raga za Kenya za wanaume na kina dada ziko tayari kabisa kwa safari ya kwenda jijini Madrid, Hispania mwaka huu kwa mazoezi yaliyoandaliwa na shirikisho la raga hapa nchini Hispania na shirikisho la raga duniani. Tizama jinsi mambo yalivyo wanavyojitayarisha. Hii ni baada tu ya timu hizo mbili kupokea udhamini wa shilingi milioni 2.8 kutoka kwa kamati ya Olimpiki humu nchini kuzisaidia na safari hiyo ya kwenda nchini Hispania kujiandaa kabla ya michezo ya Olimpiki yatakayoandaliwa huko Tokyo, Japan baadaye mwaka huu. Safari hiyo ya kwenda jijini Madrid inajiri wakati mwema sana kwa sababu faini ya raga ni mojawapo ya michezo iliyocheleweshwa kurejea kulingana na sheria za Wizara ya Michezo na kurejeshwa kwa michezo humu nchini. Timu 12 za wanaume na 12 za akina dada zitashiriki mazoezi hayo jijini Madrid.
You do the conditioning, you do the fitness, but you get the game. There's something that we call game or match fitness. That one you only get it when you're playing a match. And of course, not these two small, small tournaments. Unajua, when you're going for kitu kama Olympics, this is a big tournament with big teams. So you need games zenye ziko na almost, if not the same profile as the Olympics.
We wish to thank National Olympic Committee for the commitment which they have put to try and see that the teams which are preparing for the Olympics are well prepared in terms of resourcing. And on our part, we have done our best in terms of trying to comply with the protocols which have been put in place by the Ministry of Health.
Tuangazie taarifa ya soka sasa, ambapo mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho la soka humu nchini FKF kwa ushirikiano na Betway Bandari FC wataanza kampeni ya kutetea taji yao kwa mechi dhidi ya Murang'a Seal baina ya tarehe 13 na 14 mwezi huu. Hii ni baada ya FKF kufanya draw ya michuano ya msimu huu ambayo imejumuisha timu 64 kama anavyoripoti Frederick Moki.
Vilabu 64 vitashiriki kwenye makala ya msimu huu ya kombe la Betway. Miongoni mwa vilabu hivyo 11 vinashiriki kwenye ligi kuu ya FKF, vitano katika ligi ya taifa ya Super, sawa na kwenye division ya kwanza. Mabingwa watetezi Bandari watachuana na Murang'a, huku Kariobangi Sharks ikigaragazana na Flamingo FC. AFC Leopards itachuana na Taita Taveta All Stars, huku Posta Rangers ikipambana na Rware FC.
It's a plus for the clubs, it's a plus for the players, it's a plus for the federation, and a chance also to try and commercialize this cup, as well as give players the much needed opportunity to showcase their talent. So, of course, as you say, we are happy. COVID, of course, remains a challenge. Even as we roll out this, it will be with strict adherence to the FKF COVID-19 protocol and the laid down regulation by the Ministry of Health.
Sofapaka itapimana nguvu na Kitale All Stars, huku Administration Police ikichuana na Alphonse FC.
We're hoping that this time it's going to be different, and we are going to see a winning team that can represent us in the CAF Confederation. So for now, I think we'll just hope and pray, as the CEO said, we'll just hope and pray that everything flows well and we get a winner, as opposed to what happened last year.
Fainali ya kombe hilo itaandaliwa tarehe 31 mwezi Julai mwaka huu. Mshindi wa kombe hilo atatia kibindoni kitita cha shilingi milioni 2 kisha ashiriki kwenye dimba la mashirikisho barani Afrika.
Na timu ya Mathare United iliandikisha sare ya pili msimu huu kwenye ligi kuu ya soka humu nchini baada ya kufungana bao 1-1 dhidi ya Western Stima leo uwanjani Kasarani. Pia mambo yalikuwa hivi, Mathare ambayo iko katika hatari ya kushushwa ngazi imetoa ushindi kwenye mechi moja tu msimu huu kati ya michuano 7 ambayo imecheza sawa na Western Stima. Kesho Tusker itakuwa mwenyeji wa Wazito ugani Kasarani kuanzia saa 9 mchana. So dakta mtazamaji, mpaka hapo sina budi ila kutamatisha darubini ya Channel 1, siku ya kumbukumbu sana katika taifa la Kenya, siku ya 4, yani tarehe 4 mwezi wa pili 2021. Itakumbukwa mwaka uliopita siku kama ya leo tuligubikwa na majonzi kama taifa kwa kumpoteza rais mstaafu Daniel Moi. Wakati bado tunakwenda katika shamra shamra za kampeni na uchaguzi, wewe kuwa mwangalifu na uwe salama, wewe pamoja na yeyote yule ambaye unampenda. Lakini cha muhimu na cha msingi, tuiwache Kenya ikiwa salama wasalmin, sawa sawa, na tufanye maamuzi mazuri. Natoa shukrani zangu kwa utazamaji wako na wote walioshiriki katika kufanikisha darubini usiku wa leo, akiwemo huyu hapo unamwona Lucy Mwaura. Mimi ni Isaac Lemoka na nimetoka.
Popote ulipo jioni ya leo, natumai umeshinda vyema. Karibu katika awamu nyingine ya utabiri wa hali ya hewa. Naitwa Marie Yambo. Ni usiku wenye ukavu kote nchini. Hapo kesho asubuhi hali itakuwa ni sawia, vipindi vya jua viking'aa kote nchini kuanzia sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi hadi katika maeneo ya ukanda wa pwani, maeneo ya hapa Nairobi, sehemu za kati vile vile kutakuwa na vipindi vya jua. Magharibi mwa nchi, sehemu za ziwa Victoria, tutarajie vipindi vya jua kuwepo, lakini katika maeneo ya Narok tutarajie kuwepo kwa mvua nyepesi. Kaskazini magharibi mwa nchi zikiwemo sehemu za Lodwar, Samburu na viungani mwake, nyakati za mchana kutakuwa na vipindi vya jua sawia na sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi zikiwemo sehemu za Mandera, Garissa na viungani mwake. Pia tutarajie kuwepo kwa upepo wa kadri ambao utakuwa unavuma katika maeneo hayo. Maeneo ya ukanda pwani, Mombasa, Lamu, Kilifi na viungani mwake vile vile kutakuwa na vipindi vya jua sawia na sehemu za hapa Nairobi. Nyeri na Meru huenda kukawa na mvua nyepesi sawia na sehemu za Bomet, Kericho na Narok. Ziwa Victoria, maeneo ya magharibi mwa nchi, tutaendelea na hali ya ukavu katika maeneo hayo. Tuangazie sasa viwango vya joto ambavyo vitafikia 36 katika sehemu za Mandera na Garissa, 32 katika maeneo ya Lamu na Kisumu. Viwango vya juu zaidi vitanakiliwa katika maeneo ya Lodwar. Na basi kwa hayo machache natamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tupatane tena hapo kesho palipo na majaliwa. Kwa heri.